Wow, fame and money. Never mistake being famous ati wewe unakuwa mtajiri. Kukuwa famous kuna kutofauti ya kukuwa mtajiri. One, aha, fame yako lazima uangalie imekuja kwa njia gani. Is it vyenye maybe wewe unaweza kuwa unachekeshaga watu, unaweza kuwa maybe uko kwa hii social media, mambo ya social media na ikakufanya famous. Lakini being famous is not being rich. Now, aha, watu wengi wenye ni famous huwaga mara mingi wanakufa maskini. Sababu unaweza kuwa famous sababu wewe ni artist ama wewe ni journalist. Kumbuka artist na journalist hazikuangi na capital. Those are services. So, si kitu yenye unaweza trustia mtu mwingine not unless now utakuwa unakulia royalties. Now, what is there, eh? Watu wengi in Kenya, sababu as you know, Kenyans we buy image. In fact, ukiangalia why some of these figures, influential figures in the society does not last for long, ni kukua wanaishingi klasi yenye si yao. Sasa wewe unaishi klasi yenye si yako, as in saa zote you are in competition na watu wengine wenye wako juu na hata hauwajui. Na wewe remember you are surviving merely on fame. Wao kuko na vitu maybe wana import, wao kuko na vitu maybe wanauzaga, so wao kuko na kitu yenye wanaweza fanya at their disposal to expand their earnings, lakini wewe ni ile ka channel tu. So watu wengi unakuta wakijaribu kumaintain image, unakuta they ruin their finances. Unakuta hata ile gari mtu alikuwa anaendesha, hiyo gari imechotwa, imechotwa akijaribu kubalance mambo zake ndivyo a maintain relevance na a maintain image. In fact not ku maintain, akikimbilia image yenye hajatosha mboga. Mimi naomba aje watu wengi wenye wako na fame in Kenya, avoid growing old a pauper, sababu watu wengi unakutaga at the end pale mwishoni wanaishiwa, wanakuwa maskini hohehahe. To avoid that, first kaa kwa lane yako na uangalie wale watu wote wenye ni famous walikuwa mbele yako. Hao watu saa hii hawako. In fact they shy away from social media, na walikuwa famous kukuliko mbali sana. Why? Sababu ya nini ya hiyo ya kujaribu ku maintain class. Ile kitu ingine yenye huwaga inaangusha nini, unakuta mtu nguo zenye anavaa, anavaa designer clothes, anataka aendeshe gari kubwa, anataka akae estate za juu sana, na yeye ukiangalia anangojea tu tule turoyalty. Ile kitu ingine ni kuwa maringo. Unakuta this guy hataki kazi sababu yeye anajiona ni popular, hataki kufanya kazi ingine yoyote isipokuwa maybe ni ile utangazaji wake ama kale kawimbo ama kitu yenye anashindaga akiongea kwa mitandao. Unakuta huyo mtu hataki kufanya kazi. My friend, kitakuramba vibaya sana. Ehe, huyu Mungu juzi nilikwambia ni wetu zote, na ataruhusu watu wengine wakuje na wataku overtake. Wakiku overtake itakuwa ngumu sana kwako kucatch up. And sasa hapo ndipo unaendaga mafichoni, unakaa mafichoni sababu unaona sasa ni kulingana na ile klasi yenye ulikuwa unakaa ni kama watu hawata kuunderstand. Then from there unaingiwa na stress, stress na develop to depression. Why? Sababu wewe wakati ulikuwa top, kwanza haukuwa unaongea na watu. The other thing, maybe ulikuwa unapewa kazi ya influencing, unaifanya kimadharau sana.
Kampuni zinaenda zikikuhepa, zikikuhepa, zikikuhepa. Why? Because maybe of your pride. And that is why ukiangalia wale watu very much talented hawasaidiangwi na hizo talent zao sababu ya kushindwa kuzitumia vizuri.